Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana katika ukumbi wetu wa StudyRoomke, mahali ambapo tunakupakulia mengi katika maswala mengi ya elimu, na tunazidi kutoa shukrani zetu kwenu nyote nyote ambao mmekuwa mkitoa comment zenu kwenye YouTube channel, kwenye Facebook yetu ya StudyRoomke na kwenye Twitter SRoomke. Mmekuwa manufaa sana na inatupa motisha tunapoona kwamba nyote mpo nyuma yetu ili kuweza kuendelea na kutoa na kutuma video mbalimbali. Kuna watu wengi tu ambao wametueleza mambo mazuri ambayo tunataka kuhakikisha kwamba tumezidi kukupakulia mengi. Yule ambaye najua atalala leo hii akiwa amevaa viatu, huyo anaitwa muhusika Jennifer Kaaria, ama kwa ni mzazi ama mwanafunzi. Jennifer Kaaria, unapokea special shout out kwa sababu wewe mwenyewe ulipendekeza, mwalimu tafadhali fanya msamiati wa shambani, na leo hii tunakupa kilimo, msamiati wa kilimo, mkipenda msamiati wa shambani. Msamiati wa shambani utakuja katika awamu mbili, kwa hivyo hapa karibu katika sehemu ya kwanza. Basi ndani ya msamiati huu ambao tunataka kurejelea, tutaweza kushughulikia hatua za kutayarisha shamba, hali ya mimea, hatua za ukuaji wa nazi, msamiati mseto wa kilimo, jamii ya kunde na jamii ya nafaka. Kwa hivyo mwisho wa yote utakuwa umejua utayarishaji wa shamba na utakuwa umejua hali mbalimbali za mimea na hatua za ukuzaji wa nazi zaidi ya misamiati mbalimbali. Basi kutukunjulia jamvi, tunataka kurejelea hatua za kutayarisha shamba, na sehemu hii huwa ni sehemu ambayo inafurahisha sana. Ukiuliza wanafunzi wengi huenda wasikupe hatua zote kikamilifu. Kuna wale ambao hawajui hata kufyeka na hawajui kifaa gani kinachotumika kufyeka. Kumbuka kuna kufyeka hatua zenyewe: kufyeka, kung'oa visiki, kulima, kupanda mbegu, kupalilia, kunyunyizia maji na kuvuna. Unafaa kujua kwamba nyasi na mabaki ya mimea hufyekwa kwa kutumia upanga au fyekeo ambayo pia tunaita kwanja. Na ikiwa kuna miti mikubwa iliyokatwa shambani, sehemu za miti hiyo inayosalia ardhini huitwa visiki. Visiki hung'olewa kwa kuchimbuliwa. Ikiwa kukuwa na mti mkubwa shambani, basi hatua ya kung'oa visiki hurukwa na mkulima kuanza hatua za kulima ama kutumia jembe, tingatinga au plau inayokokotwa kwa kutumia wanyama mbalimbali. Wanyama ambao hutumika katika shughuli za kilimo ni kama vile farasi, nyumbu na hata ng'ombe dume. Ng'ombe dume waliohasiwa na kutumika kukokota plau huitwa maksai. Tumai sasa unaelewa vizuri. Hatua za kupanda zinaweza kuhusisha mbegu au miche, na mkulima hutumia mbolea ili kurutubisha ardhi na mmea kukua vyema. Mmea unapoota na kuchipuka hupaliliwa ili kuondoa mimea iliyomea pahali pasipotakikana shambani, na mimea hii inayomea mahali pasipotakikana huitwa magugu au kwekwe. Mkulima huvuna mazao mbalimbali baada ya mimea kukomaa. Baadaye mimea hii huhifadhiwa kwenye ghala ambayo pia inaitwa bohari, ambayo pia tunaita store, kwa mazao ambayo yanaweza kukaa kwa kipindi kirefu. Kwa mazao yale ambayo hayawezi yakakaa kwa kipindi kirefu, utapata ama tunayapeleka sokoni kuuza au tunapikiwa nyumbani tunakula. Hatua hii ni muhimu sana katika utayarishaji wa shamba lako. Je, ni gani ambayo hukuwa umeelewa vizuri? Basi tukitoka katika hatua ya kutayarisha shamba, tuingie katika hali ya mimea. Na hapa hali ya mimea kuna ota. Kwanza mmea huota, mbegu huota, halafu inachipuka, halafu mimea inaanza kunawiri, halafu mwishowe mimea inakomaa, na ikishakomaa tunavuna, na baada ya kuvuna basi mimea yenyewe inasinyaa na mwishowe kukauka. Unachofaa kujua katika sehemu ya kuota ni kwamba kuota ni kuchipuka kutoka ardhini kwa mbegu. Mbegu inapochipuka kutoka ardhini, basi hapo tunasema mbegu imeota. Halafu ikikwisha kuota kwa mbegu na kuonekana juu ya ardhi, hapo imechipuka. Ikikwisha kuota kwa mbegu na kuonekana juu ya ardhi, hapo mbegu imechipuka.
Alafu tukitoka katika sehemu ya kuchipuka, hali ya mimea kuonekana kuwa na afya nzuri au hali njema ndio tunaita kunawiri. Hali ya mmea kuonekana kuwa na afya nzuri au hali njema ni kunawiri. Alafu mimea ikishanawiri vizuri inafikia hali ya kufikia kupevuka. Hali ya mmea kupevuka ambapo tunaita mmea sasa umekomaa. Na mmea ukishakomaa mwishowe basi inamaanisha tunafanya nini? Tunavuna. Na hapa ni hali ya kuondoa mazao shambani baada ya kukomaa. Halafu hapo ushatoa mazao shambani, unabaki na mmea ule ule ulioota kwanza kule mwanzo. Na mmea huu basi inaanza, hali yake inaanza kukosa afya. Inaweza kumbuka, hali hii ya kukosa afya inaweza kutokea mwanzo mmea ukizidi kunawiri, alafu inaanza kukosa afya kutokana na ama maradhi au kukosa mvua ama maji ya kutosha. Lakini hapa tunaporejelea sinyaa, inatokea sehemu ya mwisho ukishavuna. Mmea unaanza kuonekana kudhoofika dhoofika, hauna afya. Na ujue kwamba hali hii hutokea mara nyingi baada ya kuvuna mazao. Mmea ukisha sinyaa basi ukauka. Na kukauka ni sawa na kufa kwa binadamu sasa. Hali ya mmea kutokuwa na maji na kuwa kavu. Hapa ndio tunafika sasa hali ya mwisho wa mmea. Tulianza kama mbegu, tumemaliza kama mmea ambao hauna afya, hauna maji, mmea umekauka. Sawa na binadamu ambaye sasa hana damu, damu imekauka, ameaga dunia. Basi tukitoka katika hali ya mimea tunaingia katika hatua za ukuaji wa nazi. Na hii ni kwa wale ambao wanatoka katika sehemu ambazo nazi zinakuzwa, mmea wa mnazi unakuzwa, basi unajua vizuri hatua za ukuaji wa nazi. Hapa tunarejelea tunda lenyewe, nazi. Hatua ya kwanza ni kokochi. Kokochi ni sawa na tumba, ni kama ua lenyewe. Ua lenyewe linapochanuka, tumba lenyewe ndio linaitwa kokochi. Tumba lenyewe likishakuwa vizuri linatupa kidaka. Na hapa ni nazi changa kabla haijawa kitale. Na kitale sasa ujue ni nazi iliyopita hali ya kidaka lakini bado haijawa dafu. Halafu dafu ni nazi isiyokomaa bado, ambayo ni maji ambayo maji yake hunywewa na nyama huliwa. Kwa wale wanaopenda madafu, mnajua hapo. Kuna maelezo fulani ambayo pia hujitokeza katika msamiati huu wa dafu, kwamba kuna wakati ambapo nasikia mtu akisema maji ya dafu. Hapa ni dafu lenye kuanza kuwa na nyama ndani. Na wakati fulani unasikia dafu la urambe. Dafu la urambe ni dafu ambalo nyama imeanza kuwa ngumu na nene. Halafu tukitoka kwenye dafu basi, kwa wale ambao hawapendi dafu, tunaenda sasa katika hatua nyingine ya koroma. Na hapa ni nazi iliyo karibu kupevuka. Na basi ikiwa iko karibu kupevuka, tunda la mnazi lililozungukwa na kumbi lenye maji na nyama nyeupe ndani ya kifuu, tunda hilo sasa ndilo linaitwa nazi. Kwa hivyo linaanzia upande wa ua ambalo tunaliita kokochi hadi kwenye tunda lenyewe. Na ujue tunda hili sasa lina nini ndani? Lina maji na nyama nyeupe, na pia tunda lenyewe limezungukwa kwa kumbi. Kwa taarifa yako ni kwamba dunduka ni nazi inayokaribia kuwa koroma, halafu mwisho ikaoza. Basi tunaingia katika mseto wa msamiati, na hapa tunataka kurejelea misamiati kadhaa, na ujue kwamba sehemu ya ardhi ambayo haijalimwa huitwa chanjaa, na mwinuko mrefu wa udongo uliotifuliwa ili kupanda mbegu au mimea kama vile viazi. Umeinua mchanga juu, alafu unatumia kupanda mbegu au mimea kama vile viazi. Mwinuko huo unaitwa tuta na wingi ni matuta. Na mwisho kipande cha ardhi kilicholimwa na kutayarishwa ili kupanda mbegu au miche huitwa uchele au weu. Je, Unajua ardhi iliyolimwa na kupandwa mazao huitwaje? Najua jibu lako ni shamba au konde. Kwa wale ndugu zetu ambao wanapenda mambo ya kilimo, umejikuta ukichimba mashimo madogo madogo ili kutia mbegu ndani. Mashimo haya yanaitwa makoongo. Halafu unajikuta kwamba kuna wale ambao wanatoka katika sehemu ambazo miwa hukuzwa sana. Shamba lile la miwa huitwa chalo. Chalo. Unajua hapa chalo ni ya CH, CKY. Halafu mwisho, mmea unaoota pasipotakikana huitwa magugu au kwekwe. Magugu au kwekwe. Pia nyumbani umejikuta ukiyakata na kupunguza matawi ya miti ili kuhakikisha kwamba hewa ina mzunguko wa hewa kwenye mti ni mzuri sana. Hapo basi tunasema unapogoa matawi. Na umewahi jikuta ukirusha jiwe au fimbo kwa nguvu ili kulipiga tunda lililo juu lipate kuanguka? Basi umepura. Kuna wale ambao wametumia msamiati huu kwa njia tofauti kwenye mpira. Unasikia mtu anasema amepura mpira, lakini hapa wanajaribu kurejelea hali ile ya kurusha jiwe au fimbo kwa nguvu kulipiga tunda lililo juu lipate kuanguka. Na kuna wakati ambapo jamaa anatikisa mti, hasa mti wa mwembe, mti wa mwembe na mti wa machungwa. Kwa hivyo mmea wenyewe michungwa unapata jamaa anatikisa tikisa ili chungwa liweze kuanguka. Basi hapo anapukusa ama anapukuta. Kumbuka huwezi ukatikisa tikisa ikiwa basi hujashughulikia mambo ya kulima. Basi kulima ukilainisha udongo, hapo ni kulima sesa, na nadhani hapa hutokea huwa ni hatua ya pili. Baada ya kulima kwa mara ya kwanza, sasa unalima kwa mara ya pili ili kulainisha udongo, kukaribisha sasa hatua ya kupanda mbegu. Hapo umelima sesa. Halafu kuna lima kisehemu kidogo na chembamba cha shamba, hapo umelima kishoroba kutokana na nomino ushoroba. Halafu kuna wakati ambapo mnaenda kulima kama kundi. Unapata leo hii kundi la watu 10 limeenda kulima katika shamba lake muhusika fulani. Halafu baada ya siku mbili tatu wanaenda katika shamba la mwingine wanalima tena. Huko basi tunasema lima ujima. Na kuna sasa sehemu ya kupanda mbegu bila kutayarisha makoongo. Hapa sasa unamwaga mwaga mbegu tu. Hapo basi tunasema unapanda sia. Panda sia. Basi baada ya kupanda mihindi ukapata mahindi, kuna wakati ambapo sasa unaanika mahindi. Ukianika mahindi yenyewe, mahindi yenyewe yanapoteza maji fulani, kwa hivyo mahindi yanakauka. Yakishakauka, ushajikuta ukiondoa chembe chembe za mahindi katika gunzi kwa kutumia mikono. Hali hiyo inaitwa kupukuchua. Na kwa wale ambao wanapenda kununua mahindi ambayo yamechemshwa, mahindi ambayo yamechomwa, basi umejikuta ukipukuchua kutoa punje fulani, unabwakia mdomoni, unapukuchua pukuchua. Halafu kuna ondoa majani kwenye mmea kwa kuyavuta kwa mkono, na hapa hii hutokea hasa kwenye mmea wa unaokupa ndizi ambao tunaita mgomba. Unapata mtu anaenda kung'oa kipande fulani kwenye mgomba ili kuhakikisha kwamba mgomba wenyewe unakaa maridadi kiasi. Hapo unapupua ama unapura bado. Alafu ujue pia kuna hali ya kumwagilia maji kwa utaratibu, nyunyizia. Na unaweza kunyunyizia kwenye hatua za kilimo, unaweza kunyunyizia dawa au maji mimea. Nakumbuka kunyunyizia hutokea baada ya kupalilia, ndipo sasa unanyunyizia maji au dawa kwa kutegemea unataka kufanya nini. Alafu kuna kuvuna, na hapa tulizungumzia kutoa mazao ya mimea shambani. Basi vile vitu kama vile mbegu, dawa na mbolea ambavyo unapenda kuvitumia kwa ajili ya kilimo tunaviita pembejeo.
Mbegu, dawa, mbolea, vyote kwa pamoja ambavyo unavitumia kwa ajili ya kilimo tunaita pembejeo. Ni muhimu sana katika kilimo. Na kuna wakati ambapo unatumia kinyesi cha wanyama kama mbolea shambani. Kinyesi hicho huitwa samadi. Na udongo ulio na rutuba ambao huchanganyika na majani yaliyooza, hapa ndio mnaita humus, ndio tunaita mboji. Alafu samadi, majani yaliyoanza au yaliyooza au chumvi chumvi zitumwazo kurutubisha ardhi ni mbolea. Na hapa mara nyingi ndio zile ambazo mnatoka kununua dukani ili mtumie kuhakikisha kwamba zinarutubisha ardhi. Alafu mwisho, ardhi iliyo na virutubisho au mbolea ya kutosha kuwezesha mmea kuota upesi bila tatizo huitwa ardhi yenye rutuba. Rutuba. Kwa wakulima, baada ya kuvuna mazao yale ya kwanza huitwa mlimbuko shambani. Unapata wakati huo mnaenda mnaketi pamoja, mnapika, mnasherehekea juhudi zenu shambani. Na kuna misimu mbalimbali, kuna mrao ambapo ni msimu wa mavuno wakati wa kipupwe, na pia kuna mapato yatokanayo na mazao shambani. Mapato hayo huitwa ghila. Na maziwa ya kwanza ya mnyama baada ya kuzaa, ng'ombe hasa hasa hapa una wale ambao ni wakamaji wa ng'ombe, unapata maziwa ambayo yanatoka ya rangi ya manjano. Maziwa hayo huitwa danga au kiamu. Kwa wapenzi wa ndizi, jamaa zangu kutoka Kisii, maeneo ya Kisii, maeneo ya kati, maeneo ya bonde la Ufa na kote kote mnakotoka Uganda, Tanzania, hata nje ya bara la Afrika. Kuna ndizi ambazo huwa za maganda ya kijani na kumbuka zimeiva. Zimeiva lakini zina maganda ya kijani. Ndizi hizi huitwa Malindi. Na ukijua kwamba kuna mji hapa Kenya, mji ambao unaitwa Malindi, na asili yake ni kutokana na ndizi hizi ambazo zina maganda ya kijani hata zinapoiva. Sasa hivi sasa ukienda kule utapata huenda idadi ya ukuzaji ama ukuzaji wa ndizi zenyewe ni wa chini sana. Kuna mbochi, majimaji matamu yanayotengenezwa na maua na kukusanywa na nyuki kutengeneza asali. Halafu mwisho kabisa kuna shuke la maua dume ya mhindi au nyasi. Shuke hilo huitwa punga. Tukirejelea majani ya mimea mbalimbali, kuna jani la mgomba. Jani hilo linaitwa lamba. Halafu matawi au majani ya viazi vitamu na hutumika kama mboga. Sijui kama umewahi kula matembele. Hapa ujue ni majani au matawi ya viazi vitamu, matembele. Chakula kitamu sana kwa ugali wa mahindi. Halafu kuna kisamvu. Kisamvu ni mboga au majani ya muhogo. Walai utaramba vidole. Angalia namna ambavyo wanatayarisha. Muulize mzazi wako, jiulize wewe mwenyewe. Kama hujui kupika kutayarisha, muulize yeyote yule ambaye anajua kupika akuandalie, utaramba vidole walai. Yeyote yule anayependa kula chapati, basi kwa njia moja au nyingine amekula jamii yoyote ile ya kunde. Na kama unajua unapenda kula pia wali, kwa njia moja au nyingine umekula ama maharage, kunde, njegere, mbaazi, dengu na choroko. Basi fiwi ni nini? Ni nafaka inayofanana na kunde au maharagwe. Halafu choroko ina rangi ya kijani ya jamii ya kunde lakini ndogo zaidi. Choroko ndio pia tunaita pojo. Halafu kuna mbegu jamii ya kunde za rangi ya manjano zilizo jamii moja na choroko na huitwa adesi au dengu. Na mbaazi kwa wale ambao wanajua, hasa sehemu ambayo ni ya sehemu kama za Ukambani, wanapenda sana kukuza mbaazi, na ni mmea uzao vitumba vyenye mbegu ndogo zinazofanana na fiwi au kunde. Halafu njegere. Njegere si mji. Njegere ni punje za mviringo ya jamii ya kunde yenye rangi ya kijani au manjano inapokomaa.
Siamini kwamba tumefika tamati, lakini kwanza jua kwamba katika jamii ya nafaka kuna mtama, mpunga, mawele, mahindi, ufuta au simsimu. Kwa ndugu zetu wa Tanzania wanaita simsim ufuta, na ndugu zetu wa Kenya wanaita ufuta simsim. Na ujue kwamba tofauti kati ya mtama na mawele ni gani. Tazama kwenye picha ili ujue gani ni sorghum na gani ni millet. Halafu mwisho kabisa kuna mpunga, mmea unaotupa nini? Mmea unaotupa mchele. Mmea huu hupandwa kwenye kinamasi, swamp, kwenye kinamasi. Basi ndugu mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Naomba usubscribe kwenye YouTube channel yetu StudyRoomke, uende kwenye Facebook StudyRoomke na pia kwenye Twitter SRoomke, ili uweze kutufuatilia, tukupe taarifa zaidi na habari pindi zinapochipuka. Tukutane katika video nyingine, Mungu akituridhia.